Goes to all of them. That one. This song goes to all of them. That one.
So these people who lost their lives were not supposed to lose their lives. It is very sad, but we will not forget. We will not forget. We will come out to defend human rights. We will come out to ensure that youths don't lose their lives in the struggle for a better country, good governance and leadership.
Na mtazamaji, vijana wa Generation Z ambao walikuwa wamekusanyika kwenye bustani la Nyayo kule Nakuru County siku ya leo wameendeleza sherehe zao hadi nyakati za usiku, huku wakiendelea kuwaomboleza wenzao ambao waliaga dunia wakati vijana wa Generation Z walikuwa wanafanya maandamano hapa nchini Kenya. Na kama vile ambavyo umeweza kusikia mtazamaji, hawa vijana wa Generation Z bado wanaendelea kuimba nyimbo wakisema kwamba Ruto must go, huku wengine wakisikika wakisema ya kwamba Ruto ni mwizi, na bado wanaendelea kumshinikiza William Samoei Ruto baada ya kuwarecycle wale macabinet secretaries wake ama kuwarudisha baadhi ya mawaziri ambao alikuwa amewafuta kazi, kwa sababu hapo awali wakati hao vijana walikuwa wanaandamana walikuwa wanamwambia William Samoei Ruto aweze kuwafuta wale mawaziri wote na aweze kuajiri wengine wapya, lakini baada ya kufanya hivyo alikuja na kuwarudisha baadhi ya wale mawaziri. Kwa hivyo hao vijana wa Generation Z hawajaweza kuridhika, na pia kuna mambo mengine ambayo walikuwa wanataka William Samoei Ruto aweze kuyafanya kama kuwachukulia hatua wale maofisa ambao walitumia nguvu zaidi kwa waandamanaji kusababisha vifo za baadhi ya wale vijana wa Generation Z. Na mtazamaji, hivi ndivyo hali ilivyo kwa sasa pale Nakuru, wakati ni usiku ambapo vijana wa Generation Z wamewakisha zile taa za simu wakiendelea kuomboleza wenzao ambao walipoteza maisha wakati wa maandamano ya vijana wa Generation Z kupinga utawala wa William Samoei Ruto. Na mtazamaji, nitakomea hapo kwa sasa na ninakumbusha uweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia na kuomba uweze kulike, kushare na comment ili ujumbe uwe recommended kwa watazamaji wengi zaidi.